Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, ama waktu qiyami llail, ama wakati wa kusimama qiyamu llail, ama wakati wa kusimama salatu tahajjud, tajuzu fi awali llaili, inafaa mtu pia aswali mwanzo wa usiku, yani baada tu ya kuswali salati al-isha. Kama huna uwezo wa kuamka usiku wa manane, baada ya swala ya isha swali rakaa zako nne kwa mfano, maliza na witri yako moja, nenda kapiga usingizi, usubiri alfajiri. Unaweza kuswali tu wakati wa kwanza ambapo ni baada salati al-isha. Wa wasatihi, vile vile ana uwezo wa kuswali wakati wa katikati, wakati wa saa 6 hapo. Ukiona kwamba ndio wakati wako unaoumudu na kuweza kuswali qiyamu layl, swali, usisubiri mpaka masaa ya saa 9 hali ya kuwa huna uwezo wa kuamka saa 9. Swali wakati ule, maliza, lala, subiri salatu alfajri. Wa akhirihi, na vile vile wakati wa mwisho ni ule wakati wa thuluthi ya mwisho kabisa. Pia kama una uwezo huo, acha wakati wa kwanza, acha wakati wa pili, swali katika wakati wa mwisho. Maadamati salatu baada salati al-isha, maadamu ile swala utaiswali ni baada tu ya swala ya isha, hiyo inasabika qiyamul layl. Walakinna al-afdala, lakini wakati uliokuwa bora zaidi, taakhiruha ila thuluthi al-akhiri, ni kuichelewesha qiyamu laili ule wakati wa mwisho, thuluthi ya mwisho wa usiku, huo ndo wakati bora. Malhikmatu fi dhalik, kuna hikma gani katika hilo kwamba kuichelewesha qiyamu laili wakati wa mwisho inakuwa ni bora zaidi? Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, yanzilu rabbuna kulla laila, anateremka Mola wetu mlezi kila inapofika usiku, ila samai dunya, mpaka kwenye mbingu ya dunia, hina yabqa thuluthu llaili la akhiru, pindi inapobaki thuluthi ya mwisho wa usiku. Kila usiku, si Ramadhani peke yake, ni kila usiku katika usiku wa dunia hii, inapofika thuluthi ya mwisho wa usiku, unapofika ule wakati wa mwisho wa usiku, Allah subhanahu wa ta'ala anateremka mpaka kwenye mbingu ya dunia. Alkaifiyatu almajhula, jinsi gani Allah anateremka hiyo haijulikani, wala usije ukajenga fikra na mawazo, hivi Allah anashuka kama mfano ninavyoteremka kwenye ile lifti? Usiweke katika mawazo na fikra zako. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah hana mfanano wa kufanana na kitu chochote, ila anasikia na anaona. Kwa hiyo alkaifiyatu almajhula, jinsi gani Allah anateremka hiyo haijulikani. Walimanu bihi wajib, na kuamini kwamba Allah anateremka ni lazima kama Muislamu uamini. Kwa sababu gani? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume haongei maneno ya matamanio ya nafsi yake bwana. Leo kaamka kafikiria kuwadanganya watu, acha niwaambie haya. Hapana, in huwa illa wahyun yuha, haikuwa isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah jalla fi ula. Wal imanu bihi wajib, kuamini Allah anateremka ni lazima. Wasualu anhu bid'a, na kuuliza kutokamana na Allah anateremka vipi itakuwa ni uzushi, wajitafutia madhambi ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ubora wa kuswali qiyamu laili, ule wakati wa mwisho wa usiku, ni kwa sababu Allah jalla fi ula anateremka mpaka kwenye mbingu ya kwanza. Fayaqulu, anasema wakati huo Allah jalla fi ula, man yad'uni faastajiba lahu, ni nani ambaye ananiomba nimjibu dua yake? Nani ananiomba nimjibu dua yake? Kumbukeni Allah ndiye aliyesema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu mlezi niombeni nami nitawajibu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha wakati huo Allah jalla fi ula Ananadi, anaita, kuwaita viumbe vyake ambavyo vimejaa matatizo, shida mbalimbali, akiviambia man yad'uni, ni nani ambaye kwamba mwenye kuniomba mimi Mola wake, fa astajiba la, nimjibu dua yake anayoiomba kwangu mimi. Man yasaluni fa u'tiyah, ni nani mwenye shida, ni nani mwenye haja ananiomba mimi nimtekelezee na nimtatulie shida yake, yuko wapi? Allah ananadi wakati huo. Man yastaghfiruni faaghfira lah, nani mwenye kuniomba msamaha kwa madhambi na maasi aliyoyafanya ili niweze kumsamehe na kumfutia dhambi zake. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huu ndio ubora wa kusimama thuluthi ya mwisho wa usiku. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari, utaipata kwa nambari 1145. Muslim kaipokea vile vile, utaipata kwa nambari 1261.